Wengi wengi hawajamtambua. Na huyu Mungu hajaja, maana kunao wengi ambao wanasubiriwa kupata habari hii na hawajaipata. Mungu akaonelea ni vyema katika General Conference wakapanga siku ya kina mama, wakasema kuwa theme yetu iwe ni Here I am, Send Me Lord, ambayo inatoka katika Isaiah 6:8, ambayo inasema, Then I heard a voice of the Lord saying, Whom shall I send? Here, and who will go for us? And I, Isaiah, said, Here I am, send me Lord. Kwa Kiswahili inasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Tuombe. Mfalme mkuu, Bwana wa majeshi, uishie juu mbinguni na katika moyo ya watakatifu wote. Adhuhuri njema Kristo, ninashukuru kwa wema wako. Asubuhi njema Kristo, ninashukuru kwa wana wako. Asubuhi njema Kristo, ninashukuru kwa kunipa nafasi tena niweze kusimama mbele ya wana wako katika kanisa hili la Milimani. Ninashukuru pia kwa pasta na wazee ambao wamenipea nafasi tena niweze kunena na wana wako. Na kuomba mfalme, ninapoenda kunena, hebu nikashuke na wewe ukainuke na unene na wanao kupitia kwangu, e mfalme. Mimi ni chombo tu ambacho kinatumika siku hii ya leo, e mfalme. Naomba Mungu wetu, Bwana wa majeshi, ninapoenda kunena, hebu maneno ambayo nitanena, yani nene mimi kwanza, ndipo niende ninene na wanao na upitie kwangu Kristo, ili sote tujitayarishe katika ujio wako ambao umekaribia. Andamana nasi tunapoanza hata tunapomaliza, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Nimevaa vazi la I will go. Utaenda na nini? Unaenda na nini? Ama ni nini unachopeleka? Ni nini tunachopeleka ambao tunasema I will go? Ni habari njema. I will go. Nakumbuka Pathfinder sijui ni 2023, 2024 ambao message ilikuwa I will go with the everlasting gospel. This is what Mungu anahitaji tuondoke nacho. Twende tukaenende tukaeleze wanadamu ambao wamepatwa na dhiki nyingi. Lesson yetu ya kuota hii na lesson ya wiki hii inaandamana na theme yetu ambayo inasema I will go, send me Lord, here I am. Wangapi kati yetu ambao tumejumuika nao hapa siku hii ya leo ambao wanasema utapeleka habari njema? Na je, habari hizi njema ambazo unataka kuzipeleka umezielewa? Kanisa hili la Seventh Day Adventist, hili ndilo jukumu letu kubwa. Jukumu letu kubwa is to evangelize to the whole world, to bring them forth into God's vineyard. Wengi tumeitwa, wachache tumeitika. Many are called, but only a few have hearkened to this voice. Wachache kama Isaiah ndio wamesema, mimi ndimi hapa, nitume Bwana. Tumetumwa kwa mataifa. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo 28:18 hadi 20, Kristo anasema, enendeni duniani kote mkawafundishe wanafunzi wangu.
Maneno yote niliyowaamuru. Baada ya kuwafundisha, wabatize katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naye akasema, nami nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Kumaanisha hajakuacha. Anapokuita, anaponiita, God will never send you where his grace is not sufficient. God will always send you where he has already sent his grace. Neema yake itakutangulia kabla uondoke. Silaha ni neno. Neno hili lazima uwe Bible scholar. Huwezi ondoka kwenda kupeleka ambacho ukijui. Na tena huwezi peleka habari za mtu ambaye humjui. Tunapoondoka tunaondoka na habari za mtu tunayemjua. Unaondoka na neno la mtu ambaye unamfahamu. Neno hili huwezi kwenda bila kuijua, maana katika dunia kuna mbwa mwitu. Katika dunia shetani yuko. And remember, the devil is a Bible scholar. Somebody may ask, how? And if it is how, kwa nini Yesu alipojaribiwa akasema, and it is written? Why was Jesus telling the devil, it is written? It is written. It is written, meaning the devil is a Bible scholar. So you also need to be a Bible scholar. Ndipo unapoenda duniani kukutana na mbwa mwitu, kukutana na dunia ambayo imejaa dhiki, unapowapelekea habari za matumaini, unapowapelekea the sweetest story ever told. Choristers, tell me the story of Jesus. Tell me the story of Jesus. Some of these hymns zina run kwa akili ya msabato, si lazima niseme namba ise. Kiko juu sana, mtu wa chorister hiyo kiko juu sana. Yes.
152 hymnal. Tell me the story.
Jesus, right in my heart, everyone. Tell me the story most precious that ever was heard. Tell me the chorus.
Send tidings to us. Tell me the story of Jesus.
Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, choke thamani, kunipendeza sana.
Write on my heart every word. Tell me the story most precious, sweetest that ever was
Tosha. Hizo ndizo habari ambazo tunatumwa tupeleke ulimwenguni. The sweetest story ever told on earth is the story of redemption. There is the story that Christ, God Almighty, wants me and you to get up from your comfort zones and take it out to the ailing world. The world is ailing. Starting from the children, the most innocent you think on earth are ailing. And if they aren't ailing, kwa nini wakachoma watoto wa watu? For that to happen, it means Seventh Day Adventist tumelala.
You are not called into a comfort zone, brethren. You are not called to come and rest and sleep. Then a preacher will come here to tell you, lala tu, hii ni nyumba ya baba yako. The preacher is lying to you. I hate such. Mtu anakuja anasimama kwenye madhabahu, anaona mtumishi wa Mungu analala, anakuambia endelea kulala, hii ni nyumba ya baba yako. Hii si nyumba ya kuja kulala. Hii ni nyumba ya kupata habari upeleke kwa the ailing world. Unajua mi huogopa kama kuna kitu nachukia mbele ya watu na ninaogopa kulala. Mimi Achieng, utanikuta. And I thank God nimesinzia. Hata kama I have a problem kiasi gani, no, I will never sleep in the house of God. I'm always very alert and I thank God for that. When the preacher is preaching for heaven's sake, be very alert. Ellen G. White tells us in one of the writings of the Spirits of Prophecy that while she was going to church, in two accounts, she met the evil one by the gate. First account, when she was entering the sanctuary. Second account, when she was entering the GC, General Conference. Akakutana na shetani akilala nje. Akamuuliza, si tuingie kwenye ibada? Shetani akajibu jibu moja, one for the road. Mimi sina haja ya kuingia, maana my people are already inside. Watu wangu tayari wako ndani. Ndio maana kunahubiriwa, you have a friend. That is not a friend who is talking to you while the preaching is on. That is an agent of the evil one. This one who is giving you stories of how the week was when the servant of God is here, that is one of the agents. Be very careful. Akaingia GC, akamuuliza tuingie ndani, tuende to deliberate issues of the church. Akamwambia, why would I go inside? Why would I? My agents are already inside. So be very careful in this church. When you come, be very careful. The agents are seated with us. And the agents, mark you, pia wanahubiri hapa. Anakuja kuambia lala. Mi usiniambie nilale. Tell me to be alert because I don't know the hour, the time, and the minute when the Son of Man shall come. Amen. Tunaenda kupewa, tumepewa a few examples. There are many, lakini sasa because of this time itanibidi niende haraka sana. Tumeambiwa there is a special message to the Seventh-day Adventist Church. You and I, we are the church. It is not a building. That we avail ourselves as instruments ready to take this gospel to the far ends of the world. As you sit here, napenda wimbo, Je, wataka Yesu kuwa wake Yesu? Je, kuwa wake Yesu ni kusudi lako? Ungeenda naye katika dunia nzima. Alafu chorus anakuambia uwezo wangu unakutosha. It is not you, it is not by your strength, it is not by your power. There is someone working in you. Amen. Kwa hivyo usiwahi kataa. Mimi nawaambia, mimi unaniona hapa. Ya Nyasaye tonga mabere. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Wengine wetu kama si neema yake. Na wakati mwingine nakaa hivi nasema he had a purpose with me. Wakati mwingine nasema if it is not for him. Ndio maana unapoishi Kila asubuhi kunapokucha, ask God, why have you given me more life? We, I say, usiamkage tu asubuhi alafu unachukua nikawa. Nikawa kumekucha unaenda kusakanya kichele watu wangu. Tuko pamoja?
Moja.
Ama nimepotelea watu?
Na.
Ati kukikucha wewe unajiambia si nikawa. Hii kitu saa God anaifahamu, ilikuwa lazima niamke. Sasa nimeamka naenda kusakanya kichele. Si hivyo? Ask God for wisdom to know why you are living when your age mates are dead, asleep, awaiting for the second coming of Christ. There is a reason for every single minute you live. There is a reason for every single hour you live. Ask God for wisdom why you are living. Maybe there is something God wants you to accomplish under the sun before his soon return. Maybe there is something that is not going on well in your life God wants you to change so that it doesn't lose that soul. So be wise while you live under the sun. We are given a few examples of guys whom were called in this vineyard and what responses they gave. Tunaanza na jamaa anaitwa Jonah. We shall move to the book of Jonah 1:2. God calls Jonah. Jonah 1:2. God calls Jonah. Who is Jonah? Many of you may not know who Jonah is. Who is Jonah? Who is Jonah? Many may not know who Jonah is. And for today, from today, go read Kings and Prophets, chapter 22, Nineveh, the great city. You will find out that Jonah was a prophet. Jonah was not just a man of any kind. Jonah was a prophet. So before his famous mission that you know, you and I, the mission of going to Nineveh, Jonah was already a successful prophet in the northern kingdom of Israel. He was now being sent in the mission that you and I know, the mission to go to the great city, Nineveh. Prior to Nineveh crisis, Jonah accurately predicted that God would restore the borders of Israel, a highly positive message that made him popular in his homeland. So Jonah was coming from the northern city of Israel. So he had already prophesied that God would restore the boundaries of the northern kingdom, in which God really did. And this made Jonah a famous guy. This made Jonah a famous prophet. So Jonah was a prophet. Now, Nineveh was among the cities of ancient world in the days of divided Israel, one of the greatest. So Nineveh was a great city ambayo ilifaulu sana katika biashara na kila kitu. Their economy was doing very well. So Nineveh was the capital of Assyrian realm, founded on the fertile banks of Tigris River soon after the dispersion from the Tower of Babel. I'm building on who Jonah was. So Nineveh had flourished through the centuries until it had become an exceeding great city of 3 days' journey. Ilikuwa city ambayo kibiashara walikuwa wamekuwa sawa, mambo yakawa nzuri, chakula kilikuwa kingi because it was founded on the borders, on the banks of Tigris River. That one we find in Jonah 3:3.
In the time of its temporal prosperity, Nineveh was a center of crime and wickedness. Mambo yalikuwa yanaendelea ambayo haikuwa inastahili katika macho ya Mungu. Nchi yetu hii ya leo, mambo ni mengi yanayoendelea ambayo kwa hakika si sawa machoni pa Mungu. Mnaona vile mambo children sasa ndio wanatutawala. Hiyo ni kawaida. Ni kawaida. Akili yao inawadanganya kwamba ni wao wanatawala. Kiasi kwamba you communicate by banning fellow students. Parents who are seated here, children have come home, if at all you have them. Talk to your children the realities of this life. Tell them every action under the sun has consequences. And their tomorrow is built by their today. Usimdanganye. The world is moving rapidly. The world is evolving rapidly. And as they see the world, it is not the world that we lived that was primitive. The world will judge them harshly. Ndipo Waswahili wakasema, mwana umleavyo ndivyo akuavyo. Bring up children in a godly way. A godly child cannot plan to assemble mattresses, to light up a match box and a matchstick. And where did they get the matchbox and the matchstick? The mattresses are in school. Where did they get them? Humanity imemwondoka mwanadamu. That is exactly what was happening in the city of Nineveh. God now assigns Jonah. It was characterized by the bloody city. Kwa inaitwa hivyo. Full of lies and robbery. Ambayo inaendelea katika nchi hii. In figurative language, the prophet Nahum compared the Ninevites to a cruel, ravenous lion upon whom he required, hath not thy wickedness passed continually. That is Nahum 3:1-19. Yet Nineveh, na usikie hivi, let us liken it to our country today. Yet Nineveh, wicked though it had become, was not fully or wholly given over to the evil. Why? Nineve ilipokuwa inaendelea na tabia mbaya, tabia ovu, Mungu alitazama duniani katika nchi ya Nineve, akaona kunao watoto wake mle ambao wanafanya vitu si kwa kupenda kwao, ni kwa sababu walikosa mwelekeo. That is the goodness of God, that he will never come to destroy the city if there are two or three of his children. That is what he told Abraham. At the time God was going to destroy Sodom, Ibrahimu alimuuliza, na je, kama utakuta watu fulani utaharibu Sodoma? Akasema la hasha. Hivi ndivyo Mungu alivyotenda katika mji wa Nineve. Akasema kunao, if you read Psalms 33:13, he who beholdeth all the sons of men and seeth every precious thing, Job 28:10, perceived in that city many who are reaching out after something better and higher, and who, if granted opportunity to learn of the living God, would put away their evil deeds and worship him. Amen. Alitazama akiwa mbinguni akaona mle Nineve kunao wapendwa wangu, kule Nineve kunao watoto wangu.
Wangalipewa tu tone kidogo la Mungu. Wangalipewa tu habari njema za mbinguni. Wangalipewa tu habari njema za ukombozi. Wangeachilia maovu waliokuwa wanayatenda katika mji wa Nineve. And so, in his wisdom, God revealed himself to them in an unmistakable way or manner, to lead them, if possible, to repentance. An instrument was chosen. This instrument was Jonah. You are the instrument. I am the instrument. Take up the responsibility and light up the world for Jesus. Amen. An instrument was chosen for this work or task. And this was Prophet Jonah, son of Amittai. To him came the word of the Lord, arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. Ondoka, ondoka uangaze. Isaiah anasema, ondoka uangaze. That is in Isaiah 66, I think. As the prophet thought of the difficulties, hii ndio shida ya mwanadamu. Jona, yeye alipoambiwa, Jona alijisahau. Wasabato wangapi tunajisahau kama Jona? Jona alijisahau kwamba yeye ni prophet. Jona alijisahau akaona the difficulties that were awaiting him in the land of Nineveh. Unajua wa Nineveh walikuwa wameshakuwa very proud. Hiyo ndio shida ya mwanadamu. Yale ambayo yanakutuma uwe very proud ni huyu Mungu tu amekupea. Sometimes mimi naangalia mwanadamu vile anapepea. Unapepea sana. Unapepea hata kushinda ile ndege ya wanajeshi. Hiyo ndo tunajua. Ile ambayo inapitaga na flash mbele ya president. Ile ilitetemesha mpaka president siku ingine hapa. Mliona ile ilitetemesha mpaka ikatetemesha manyumba huko? Mliona hiyo? Hivyo ndivyo Wakristo wanapepea hapa katika hii kanisa. Hii kanisa wakati mwingine naangalia watu nasema, oh my goodness. Could I be one of the agents? Kanisa letu hili mimi nawaambia na siwafichi. Hata katika kazi hizi zetu, msabato akiwa ndio kiongozi wako uko na shida. Nakwambia ukweli. Na hiyo nitasema hata siku nitakapoingia kaburini. Ndipo unapokuwa hapa na wewe ni msabato, are you preaching gospel of Jesus through your actions? Or it is nakaza mwendo mbinguni kila siku, napanda juu, naomba nikisafiri, Bwana uniongoze juu, Bwana uniinue juu kwa imani na juu kuliko dunia, Bwana uniongoze juu. Unakaza mwendo ukiwa wapi? Tabia zako hazionyeshi upendo wa Kristo. Jona anatumwa. Jona anafikiria about the difficulties ambazo zinaenda kumkuta kule Nineveh. He thinks about the impossibility of the mission, forgetting the honor of the mission. He was tempted to question the wisdom of God. And that is what we do here in our church. From a human viewpoint, it seemed as if nothing could be gained by proclaiming such a message to a proud city, and feared he would be perceived as a false prophet. If God did what? If God chose to show mercy to the Ninevites. Uliona? Hata when God showed the mercy, uliona vile alibehave. So when God sends us with this message, we forget a lot that is the honor of the message. And I will tell you and repeatedly tell you, God will never send you where his grace is not sufficient. The Holy Spirit will always have gone ahead of you. So if he picks you as an instrument, just say, here I am, Lord, send me. Tusiangalie au kutazama mambo ya Mungu kwa macho ya mwanadamu. Matters heavenward, matters spiritual are mysteries that God Almighty who sends you shall reveal them unto you. That's how I love this God. If you are sent on any mission, wapendwa niwaambie, na nitawaambia leo. My niece anafunza huku kwa mabandits, kunaitwa wapi? Huko wachana huko ni shifter wako wajia. Huku Pokot, anafunza huku Pokot. Sasa wanajaribu kuleta Sabbath school ya Seventh Day Adventist. Sasa wamejikusanya walimu wachache ambao ni wa Sabato, so they worship in the school. Wakipata nafasi, they find a center and they do a little evangelism. Mungu yuko. Then one day, one of the washiriki ambao wamekuja wakawauliza ati kuna mtu ati alikufia watu. Ati kuna mtu mnamuita Yesu ati alikufia watu. Kwa nini? Kwa nini hakuacha wajifie wenyewe? Kwani tungetamani kumuona. Are you seeing we are still sleeping? We are still in our comfort zones. Kama kuna mtu anauliza ati kuna mtu ati mnasema anaitwa Yesu, ati alikufia watu, ako wapi tumuone? They want to see that God. Isn't that the right opportunity? Isn't that the right opportunity to bring these ones into the fold of God? They have found the opportunity, spiritual opportunity to win these souls to Christ. We unafikiria ati mambo yako sawa, mambo hayako shwari. Hata the same question, tulienda mahali hapa Ukambani, inaitwa hii area inaitwa, there's some area tumefungua Sabbath school. Walituambia sisi hata msituletee chakula, because we normally find every quarter we go twice, thrice kwa kanisa ingine hapo Kavingoni. Tuko na watu wa Kavingoni hapa. Kavingoni huko tumefungua kanisa. Walituambia, you see, they yearn to know about Christ. They yearn to know about this God. One told us, msituletee chakula. Can you be making it an attempt, if you can, every Sabbath to come and tell us more about this God? Then you are seated. Wewe ni Jonah who is trying to question the wisdom of God. While he hesitated to go, still doubting. Unajua when you are doubting, Satan overwhelmed him with discouragement. When you doubt in this mission, shetani naye anakuja. Naye anakuambia wacha. Unateseka ya nini? Huko unakoenda kuna shifters. Huko unakoenda bunduki inalia usiku na mchana, kaa, utaenda kufa. Forgetting whoever sent you, what he did to the mouth of the lions in the den, he shall do it kwenye mtutu wa bunduki. Amen. Siku hiyo ukipeleka habari ambazo amekutuma nazo, hata risasi hautasikia ikilia.
So in the charge given him, Jonah had been entrusted with a heavy responsibility. Yet he who had bidded him go was able to sustain his servant and grant him success. Amen. Yona alisahau. Na hivyo ndivyo tunajisahau katika hii kanisa. Yona alisahau he was a prophet. Yona yeye aliona pride ya Nineve. Yona aliona kama aendi kufaulu. Na anasahau anayemtuma anaenda kumlinda. Anayemtuma na hizi habari ndiye atakayetimiza habari zake. Kazi yako ni kupeleka injili. Acha Roho afanye kazi yake. Wewe peleka injili. God himself will do what is required wherever he sent you. God can send you to a place, God can't send you to a place before his grace going ahead of you. Had the prophet obeyed, he would have been spared many, many bitter experiences and would have been blessed abundantly. You know the experiences he encountered? After refusing to hearken to the voice of God, you know what the prophet experienced? If only he knew that blessings were awaiting him, he would have not hesitated to go. Ours is only to obey and go. If when the call first came to him had stopped to consider, if Jonah had stopped to consider calmly, he might have known how foolish would be if any effort of his part to escape the responsibility placed upon him. So sometimes we escape questioning the wisdom of God. We are foolish. How many of you, how many of us have many a times turned aside from a path of duty assigned to us by God Almighty? That is Jonah. Jonah, when called, Jonah ran away from the task. We go to Peter. We go to this guy called Peter. As I was preparing about Peter, I did a lot to know about Peter. Maana Petro yeye alipofikiwa, unapata Petro yeye anachukua habari haraka na anakubali. What happened? So I went through some books. Nikapata kwamba, I was asking myself, Peter yeye alipoitwa, he never hesitated. Hakuhesitate hata siku moja. Hata dakika alipoitwa alikubali haraka sana. Aje. So before Peter became a full-time disciple, he had already met Jesus. Because I was always asking myself, yeye alipoambiwa, come, you will now become fishers of men. He never hesitated. Alikubali haraka sana. Na nikajiuliza aje. So when I was reading, nikagundua kwamba Petro yeye alikubali because he had had an encounter with God. So according to the Gospel of John 1:10, John 1:40 to 42, Peter's brother, ambaye anaitwa Andrew, first met Jesus and then brought Peter to him. When Jesus saw Peter, he said, "You are Simon, son of John. You shall be called Cephas." Hiyo ni first encounter ya Petro na nani? Na nani? Na Yesu. So Jesus said, "You shall be called Cephas," which means Peter. This indicates that Peter had an initial encounter with Jesus before his official call. So later in the Gospel of Luke, from 1:5, 1 to 11, Jesus performs miracles of the great catch. Peter recognized Jesus' divine authority. After recognizing, he fell at his feet. And Jesus said, "Do not be afraid. From now on, you will catch men."
So, according to us, the Seventh-day Adventists, nimeweka hiyo kwa ufupi. If you want to read more about Peter, read the Ellen G. White book called Impetuous Peter. So Peter's story illustrates the principle of the Seventh-day Adventist teaching. God frequently prepares people gradually before calling them into the greater service. Hapa tuko mahali tunakuwa refined. Here in the church we are being refined. God takes his time to prepare you, prepare me, prepare his people gradually before calling us to the greater service. Peter's discipleship was a journey of growing faith and commitment rather than a single moment. So, in the process ya Peter kuona vitu ambavyo Yesu alitenda, ilimpea nafasi bora ambapo wakati wa kuitwa Peter never hesitated. Alikuja mara moja. You have had an encounter with Jesus, true or false? I'm asking. We have all in one way or the other have encountered Jesus, true or false? Then why is it that when he calls you, you refuse to hearken? Thank you, youths. Nashukuru youths wa kanisa hili. You went out on a mission and came with 2. The next you will go out on a mission, you will come with 4. Itakuwa ikizaana hivyo. Another mission you go, you'll come with 8. Itakuwa ina double double. So unajua 1 times 2, 2. 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. Continue in the mission. Kwaya ikaimba vizuri. Unajua tuko wazuri sana kwa kuimba. Kwa kuimba hutuwezi. Kwaya ikaimba vizuri. Wao wako hapa kufanya kazi gani? Kuleta watu katika zizi la Mungu. Umeleta wangapi? Umeleta wangapi? Ama ni kuimba tu? I know we have silent missionaries. True or false? True or false? Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiojua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. We have silent missionaries amongst us. Hawezi kusema kama jinsi ya malaika. Meaning, where if given this book, this gospel, you cannot preach it vizuri. Lakini through your giving, it will take wale ambao wanaweza sema kama malaika katika four winds of the world. Amen. Kwa hivyo, mtu asiseme hawezi. I love Peter because most of you are here like Peter. If you read Matthew 19:27, ningependa mtu mwenyewe anisomee kwa crowd pale kile Peter aliuliza Yesu. I love Peter, na ndio wengi hapa tunajiuliza. Wengi hapa tunajiuliza maswali hayo, niondoke nifanye nini? So what? After going, so what? Must I go? I love Peter. Peter questioned this mission. I love Peter. Na inatusaidia as we grow in this walk of faith. I want it read in Kiswahili. Peter is questioning Jesus. I love Peter. Nataka isomwe kwa Kiswahili. Napenda Petro. Na ndio wengine tumekaa hapa, maswali kama hayo ndio tunajiuliza. So tuondoke, so what?
What is Peter saying? Wacha chukua mic, my brother. Ndio message iende vizuri. The many of you, the many Peters who are here, listen to what Peter is asking and how Jesus is answering.
Mathayo 19:27 inasema, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
27. Petro anauliza Yesu, ngoja utaendelea. Tumeacha. We have left our comfort zones. Tumeacha nyavu zetu. Tumeacha nyumba zetu na mattresses zetu nzuri. Tukufuate, alafu what next? This is the question most of us are asking here. Okay, niondoke, niende. Alafu, so what? Petro ameuliza, Yesu akajibu nini?
Yesu akawaambia, amin, nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Amen. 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 If there is a verse unafaa kwenda nao siku zote, is that verse. Christ is assuring us na ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Amen. So it is not for free. It's not for free. That when he returns, after completing this mission, after doing his will and bringing one or two to the fold, he's promising us that our names will be found in the book of life. Amen. Kama kuna kitu kubwa unatakana kutamani, wacha kutamani kichele. Kichele ni pesa. Wacha kutamani mambo mengine katika dunia hii. Kitu kubwa ambacho tunastahili kutamani ni kwamba majina yangu, majina yako, majina ya wapendwa wote wa Milimani SDA Church ipatikane katika kitabu cha uzima. Hilo ndilo ombi kuu. Unapotenda mambo yako duniani, unapotembea, unapohubiria watu kupitia tabia zako, jiulize, je, ataporudi mwana wa Adamu, majina yatapofunguliwa katika kitabu cha uzima, je, langu litakuwepo pale? Hilo ndio swali kubwa. Kuna kitu kubwa tunatazama katika dunia hii, ni kwamba tutapomfuata. Petro alituulizia swali na tunashukuru tulipata jibu. Maana kimleta mmoja, I love heaven. Heaven has no business with a multitude. I expected somebody to say amen. God knew to win a soul of human being is not easy. And God only said, win one. Win one. Lose none. Once you win one, the entire heavens is shouting, praising the name of Hosanna in the most high place.
Amen.
So I love God. Mungu alijua mwanadamu mambo yake ni ngumu. Tukaingia, I will not tackle all because of time. We had 7 to look, I will look at 3. The third person. So Peter's reaction was to start complaining and arguing that he knew more than Jesus. But he quickly readjusted and agreed to do as he was asked. God demonstrated in Peter's own arena of fishing that he is the God who can be trusted and obeyed. On the scale of bad to good responses to God or to God's call, Peter managed to have a great response in the end. Amen. Yeye alisema twende, twende. Peter ni mtu twende, lakini Hebu simama kidogo. Alafu tumeacha nyavu, tumeacha mashua. Mzee, hebu simama hapo kidogo kwanza tuambie hii mission tunaenda na wewe. Alafu after juu huko kwa lake kulikuwa na do, kulikuwa na kichele mob. We umesema tunaenda kuleta watu. Alafu tusikizane. You know, I love Petro. He was bargaining with Jesus. Tunaenda mzee, hatukatai. To go and fish men. Alafu baada ya mission, isn't that the question most of us ask? Mnasema twende Nyakemincha, mnasema twende Nyamira, alafu unaambiwa mission ya kina mama imetokea. Mkienda mission msiniache. You guys, I wish you can know what God's people are going through. Mi nawaambia mnakaa in your comfort zone, you can afford 4-5 meals in a day. In some homes it is not 3. In some homes unapiga kona hivi unakutana na kitu unatafuna. Unajua kuna homes hazina ile timetable yetu ya kawaida ya asubuhi saa 7 jioni, ile common ya mwanadamu. Watoto wanapiga zigzag hivi kwa nyumba, akipiga kona saa moja anapata kitu amerusha. There is someone under the sun who does not know exactly where the sun rises from. If you accost him or her, umuulize jina, hatajibu. Hatajui jina lake, maisha yamemkamata. And the Bible tells us, in all that, God still remains God. And he has never left authority. He's still on the throne. Do you know, going inside the books of Spirit of Prophecy and going inside the Bible imenifundisha mengi. Hata lesson ya wiki hii imenifundisha mengi. God is still God. Langu ni kwenda kwake nikiwa na imani. Yangu ni kwenda kwake na maombi. Do you know God does not force himself on humanity? Are you aware of that? Elders, you need time to preach to people. God does not force himself in you or on you. Is it true, Elder Aris? Very true. Unapoamka asubuhi, ni wewe umuite. He does not know whether you want him or not. God does not force himself on humanity. It is free choice. Uamue atembee na wewe, alhamdulillah. Uamue asitembee na wewe, haya. Ni wewe umuite. That's why the Bible tells us it's upon me and you to call upon the Holy Spirit to control my thoughts, to control my feet, to control my ways. And the Holy Spirit is God himself. He does not force himself on you and me. Nyasaye ng'ama ber. Nyasaye ni ong'ama ber.
Ndalo duto.
Mungu ni mwema. He will not come if you don't want him.
Siku zote.
He will not come if you don't need him. If you need him in this walk of faith, he shall come at the right moment when you need him. If you see some people suffering, then unawaambia you people, you don't know. God's people are suffering and yearning for this word. God's people are going through a lot. We are mourning now as a nation, true or false? We lost lives of promising children.
We are mourning with all those parents. The weather is also mourning with us. There are times we do things and God comes mourning with us through the weather. It is a sad state for this nation. It's a sad state in so many families. Man is rising against man. And the most innocent humanity that ever was ever thought, the child, is now rising against the entire nation. These children, when you rise against families, you are rising against the nation. Parents, I urge you, and let me tell you one thing. You people don't know, and we have never had time to release to you what is going on in the lives of these children. These children go through a lot. And we know them. Through the little psychology we have, we can tell how they are cooking things. But because we are gagged, we are gagged. You cannot say. Ukisema, unasema, unaambiwa ni wewe ulikuwa unashirikiana na wa na wao. Don't blame a teacher at any one point. The president brought, the late President Moi, one instrument of the UN ambayo ilipita kwa UNESCO, sijui nini, ati child rights. An African child with child rights. So now imekuwa teach and go home. If only you can find time with the teachers in this church to tell you these innocent ones you see here, what they do away from your eyes. You will go down and pray to your family, for your family and the nation at large. Bring these children in a godly way. Hawa watoto ni matata. And tell your child, not every child they see in school amekuja kusoma. Be frank with your child. Sisi tunawajua, but we cannot pinpoint. Pray with your children before they leave the door in the morning. Have time with your children, even over the weekend. Don't be just so busy. Find time on a Sunday afternoon. Sit them and assess the week with them. I beg you for crying out loud, as much as I'm saying, here, send me, Lord. I'm also sending you as a missionary to these children. Sit your children one Sunday afternoon, every Sunday afternoon, assess the week. Let them tell you what they saw in school or on the way during the week. Discuss with them, then pray over it. Stop assuming. We are in a contemporary society. Things have changed rapidly. You need to now put your ears on the radar system of the world. Nimeongea na mtu. Nimesema weke masikio yako kwa rada ya dunia. Si rada ya nyumba yako. Rada ya nyumba yako ishapotea. Acha nikwambie ukweli. Ukikaa hapo ukifikiria rada ya nyumba yako inashika station, hakuna. Tuko sahi kwa rada ya world. Watoto wanajua vitu wewe hujui. And to some extent, I don't blame these children so much. I blame the parents. Umemnunulia simu ile hata wewe. Right now I have one in grade 9. Sasa ako na bibi. Ako na bibi kwa shule.
An Adventist child ambaye sasa ana change kwa Uislamu. Sasa mwalimu ananiambia wa social studies alienda akamuita Caleb. Akamuuliza, unaita nani Caleb? Kwa darasa grade 9, unaita nani Caleb? Mi naitwa Nabil. Mtoto wa MSDA Nabil. Na baba yake ameketi tu hapo sasa kwa kanisa. Hajajua mtoto jioni ashapelekwa ameslim. Sasa anafundishwa Quran. Na mwisho atakula kiapo. Anaitwa Nabil na wewe unamjua kama Caleb. Kaa hapo na Caleb yako. Utakutwa tu. So namalizia. Mtoto Samueli namalizia. Sitaenda the 7 because of time. Samueli akaitwa mara ya kwanza. Children, Samuel was called how many times? Are you sure? Are you sure? You are now burying me. You are burying the teachers who are in this congregation. How many times was Samuel called, baby Samuel? 4 times. Samuel was called 4 times. And what was his response in all the callings? Alikuwa anaenda kurespond kwa nani? I have not asked adults. That is where we go wrong. I'm talking to the little ones. Akiitwa alikuwa anaenda kwa nani? Kwa nani? Kwa Eli. Najua they normally confuse Elisha and Eli, so you need to help them. Alikuwa akiitwa anaenda kwa Eli. Anauliza Eli, umeniita? Eli angemjibu aje? Hapana. So you think they don't know you are answering for them. They know everything. Kila walikuwa akiitwa anaenda anauliza Eli, nimekuja, je, umeniita? Eli anamwambia sijakuita. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mara nne Eli alimwambia nini? Alimwambia nini? Alimwambia nini? Ukiitwa tena, ukiitwa tena sema nini? Speak. Very good. Amen. Look at these parents. Somebody has answered here and you are refusing to say amen. What did Eli instruct baby Samuel to say? Amen.
Amen.
These guys don't sleep the way we adults sleep. Speak, Lord, for your servant hears. That is how you and I should respond whenever we are called to this task. Speak, Lord, your servant is hearing or listening according to your version. So always, the children's story was talking about whispers. The Spirit of the Lord will whisper to you in the stillness of his voice to hearken to the call and say, adults, and say, when the Spirit of the Lord comes to you and speaks to you in whispers, in the stillness of his voice, yours is to say,
Here I am, Lord, send me.
here I am, Lord, send me.
Send me.
I will not go into the many. We are sent out in a chaotic world. We are sent out in a chaotic world. We all have a choice to make. Choose to hearken or choose to refuse.
We all have a choice to make a response as Seventh-day Adventist Church. A response to God's calling on our hearts to be women and men He wants us to be, to do the tasks, the assignments, big or small, and to follow the paths He has in mind for us. Amen. It does not matter our abilities. It does not matter what our abilities are. Uwezo wake unakutosha na damu yake itakusafi kwa vile ukubali bora afanye mapenzi yake nawe. Uwezo wake unanitosha, uwezo wake unakutosha. Amen. Damu yake itanisafi, damu yake itakusafi. Bora tu ukubali to be used as an instrument. He's sending us out in a chaotic world. God does not send wale ambao tayari wamejua ama wale ambao tayari wametengenezwa. God first atakutengeneza kwanza kisha kutume. So it does not matter what our education is. It does not matter what chaotic world is around us. Ours as the Seventh-day Adventists is to commit today to give ourselves to Him, to be available in surrender to Him, to trust in what the angel said to Mary. With God, nothing is impossible. Yours is to respond when the angel told Mary what exact messages he had for her. Mary alisema, mimi ni mjakazi tu. Let the will of God be done. That is what God calls upon me today. That's what God calls upon us today. Let His will be done. God does not send the qualified. I say again, God does not send the qualified. He qualifies whoever he sends. Amen.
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 Mungu wa upendo atubariki.
Amen.
Tunapokusudia kukubali kuenenda, tunapokusudia kukubali wito wake, tunapokusudia kusikia the still voice of God, may his will be done in our lives. You may question why the ladies are not here. Due to security issues, our church has very few ladies. Utakuta wale tu wanatumika kwa Sabbath school, ndio watatumika kwa divine, ndio watatumika everywhere. That's why in most cases, I'll move out alone. Another team also as me. Kama mimi leo nimeitwa hapa, mwingine ameitwa mahali. So mimi nimekuja kuleta tu neno hili linapokuzungumzia linizungumzie mimi pia. Mimi linizungumzie kwanza na likuzungumzie pia. Acha kulala. Night is coming. Mtumikie Mungu kungali ni mchana, usingoje usiku wa karibia. Do you know why God is telling us to toil with him, to tarry with him in this vineyard while it is still day? Day means when you are still alive. Night is coming. In the land of Sheol, there is no work to be done. That is what it is meant by night. Usiku waja, mahali hamna kazi tena. Mtumikie Mungu kungali ni mchana.
Maana usiku yaja mahali ambapo hamna kazi. Tuenende sote into the world, for he has promised to be with us unto the end of age. God bless you. Song 107, Sauti ni yake Bwana, Choristers, and 439 for those who sing hymns, hymnals. Sauti ni yake Bwana.
Sauti yake Bwana kwenda nani tayari, mavuno yanakawia, nani atayavuna? Kwa kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada, kama Harun mwaminifu kuinua mikono. Roho za watu sikiza Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume.
Our kind and everlasting Father who liveth in heaven and in the hearts of the saints. This afternoon, Heavenly Father, we come before the throne of mercy with lots of thanksgiving in our hearts. We humbly bow before the throne of mercy, Heavenly Father, feeble, weak as we are, Heavenly Father. Forgive each one of us his or her sins and the sins of our families, dear Lord, and kindly retain our names in the book of life as you prepare us for your soon return.
We thank you, Heavenly Father, for the message that you sent to us this day from the General Conference and from heaven, that we should walk out of our comfort zones. The world is ailing. Your people are pained. We are living in a chaotic society. You need your servants to go out and take the gospel of the kingdom before your soon return. Thank you, Heavenly Father, because you've promised us that you don't send the qualified. You qualify those who agree to tarry with you in your vineyard. Heavenly Father, I pray and call upon your Holy Spirit this afternoon that kindly send us this message to each and every individual in the Seventh-day Adventist Church, because that is the greatest commission that you've given us. You have told us clearly in Matthew 28:18 to 20, that in heaven you are given authority, and that authority you have given unto each one of us, that we may go out and teach the world that which you have commanded us. As we baptize them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And you have promised to be with us unto the end of this age. This is the promise that we call from heaven this afternoon as Milimani Church. That may we walk out as your children, dear Lord. Meet your people at their points of pain and give them the sweetest story of redemption. And give them hope of the resurrection morning for those that have lost their loved ones. And give them hope that amid our difficulties, amid the setbacks in this life, Almighty God, you still remain God. And you've never left the throne. And you have promised to be with us unto the end of this age. I beg in the name of Jesus, commission us this afternoon. Commission every soul that is ready to say, here I am, send me, Lord. The message is yours. Ours is to go plant and let the Holy Spirit do the work. Thank you for your promise that you shall come at the right time. Thank you for the commission. Thank you for the strength. Thank you for the Sabbath that you set to be a sign between you and us, to minister to your people so that all creation comes to your feet this day to worship. Thank you, Heavenly Father, that you've promised to meet us all at our points of need. For this humble prayer, believing and trusting that you shall come down into this nation of Kenya. I thank you, dear Lord, for the prayer warriors for this nation. Meet every prayer warrior at our points of need. Help our children, dear Lord, to grow up in a godly way, dear Lord. Never to imagine to take life, because life is holy. Be with us unto the end of this age. For this humble prayer, believing and trusting in the mighty and holy name of our Lord Jesus Christ. Amen.